Unapotaka kupika chai kwa mfano labda umechukua majani yako hapo ya tosha, unataka kupika chai.
Mm. Mm.
Ndio.
Unapoichukua ile tosha tea ukiweka katika sufuria inapokuwa inatokota, basi sisi tunashauri mtu anywe vile vile, lakini kuna mwingine anaweza sema, ah, ngoja nichuje.
Mm. Mm. Ah, eh. Una majani majani.
Umeona akisema ngoja nichuje, atapendezwa na chujio ambalo halipitishi zile
Mm.
Majani.
particles kubwa kubwa, ambalo halipitishi zile particles kubwa kubwa.
Mm. Mm.
Atapenda chai yake iwe clean kabisa, iwe safi, iwe maji tupu.
Eh, akinywa inakuwa smooth.
Maji matupu.
Inakuwa smooth, haikeli vijitu
Mm.
Yeah.
vijitu fulani.
Mm.
Kwa hiyo sasa, na mfumo wa chakula umetengenezwa katika mazingira ya kwamba mfumo huu wa chakula hauruhusi kupenyesha particles kubwa kubwa,
Ni particles ndogo ndogo tu.
ndogo ndogo tu.
Mm.
Kwa hiyo mfumo wa chakula umetengenezwa katika mazingira ya kwamba una kitu tunakiita tight junction, yaani kiasi kwamba uko tight hivi.
Mm.
Kwa hiyo vitu vinavyopita ni vile vilivyomeng'enywa vizuri tu.
Ndio.
Vitu vinavyopita ni vile ambavyo vinaruhusiwa kupita.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mfumo wa chakula ni chujio ambalo linaruhusu vitu ambavyo vinaruhusiwa tu,
Mm. Ambavyo haviruhusiwi.
Vimemeng'enywa vizuri.
ambavyo haviruhusiwi kupita katika mfumo wa chakula.
Ah.
Umenielewa?
Mhm.
Kwa hiyo kuna kitu kitaalam tunaita leaky gut. Leaky gut ndo kama vile chujio linapopitisha majani, unasema ili chujio lina liki.
Gut.
Mm.
Ili chujio lina liki.
Lina liki.
Sio zuri ili.
Sio zuri hili.
Mbona linapitisha majani?
Mm.
Linapitisha majani hili, sawa?
Mm.
Kwa hiyo na mfumo wa chakula unapoanza kuleak, kupenyeza vitu ambavyo haviruhusiwi kuingia kwenye damu, unaibua mzio sugu.
Mm. Mm.
Du.
Mm.
Kuna mambo ambayo yanaweza kusababisha mfumo wako wa chakula ukaanza kuruhusu vitu ambavyo haviruhusiwi kupenya. Ndio maana watu wengi ambao wanasumbuka na matatizo ya mzio sugu, anawashwa kwenye masikio, kwenye pua, kwenye koo, anawashwa kwenye ngozi, mara nyingi wana matatizo ya mfumo wa chakula.
Mm. Mm.
Ndio.
Chunguza, wengi wao unakuta anahangaika na gesi kiungulia, gesi kiungulia, choo kigumu, bawasiri, haishi hospitalini kuingiziwa mpira wa kwenda kumulika ndani.
Mm.
Kumbe shida ni kwamba mfumo wake wa chakula umeathirika, na mfumo wa chakula unapoathirika unaanza kuruhusu vitu ambavyo haviruhusiwi kuingia katika damu, unaibua mzio sugu.
Mm.